Tafadhali nyamazeni, nyamazeni. Niliangalia nyuma, nikavuka barabara, akavuka, nikaenda the other side, akavuka na mimi, nikasimama, akasimama. Lastly, he pretended ananunua kitu. Na sitaki kujua ni nani. If you want to tell me something, niko hapa, niko social, niambie nikiwa hapa, but follow me at your own risk.
Kutoka leo mimi ni security wako leo.
Hiyo nimemaliza.
Mimi ni security wako kutoka leo. Huyu ni ex wako. MCA, women rep. Nipatie kazi. Bila huo.
Mr. Speaker, nataka kuongea maneno ya President wa Tanzania. Wakenya ndio wamejiharibia wao wenyewe.
Hivyo hapo ndio.
Tabia ya Wakenya. 2 weeks ago, hata mwezi haijaisha, President wa Kenya in his own country alipigwa na kiatu kwake nchini.
Hafanyi kazi.
Hiyo yote mapresident wa nchi ingine wanaona. Do you think they will allow Kenyan to go there wafanye tabia kama hiyo? 2 months ago, a Kenyan alishikwa sijui Vietnam.
Sisi tumechafua bwana.
In simplicity na kitu nataka kusema, Wakenya waangalie tabia yao. Hiyo ndio inafanya wakienda Uganda, siku ingine hata si kitambo wameenda kuvoti Uganda. Kimbelembele ya Wakenya ndio inafanya president wa Tanzania aongee hivyo. Hata hivyo, wale walikuwa wameenda kwa hiyo kesi sio wao wabaya, lakini ile tabia Wakenya wanaonyeshana inafanya sisi tunaonwa ni watu wa ovyo kabisa. Kwa hivyo ningeomba Kenyans to look upon their behavior. Hiyo nimemaliza. Naingia mambo ya security. About Gachagua security. Na nataka hii iende kwa CS Murkomen. Mr. CS, go in history that any person attempting, threatening the peace of this country should be treated as terrorists. Mr. Speaker, Mr. Speaker, one of the reason I support serikali ya Samoei Ruto na Kithure Kindiki ni kwa sababu we are Kenyans, tuna enjoy peace.
Utafuatwa
We are enjoying peace as a country. That unaweza toka uende kazi yako na urudi vizuri. Lakini inafika mahali kiongozi anajua ameiba mabilioni, anaandaa community yake na tipu kidogo kidogo, so that the day will come to be arrested, ile community inamdefend. We won't and we will never allow that. Kila kiongozi abebe mzigo wake. Wewe kijana mdogo unaenda eti unaenda kudefend governor ama ni nani? How much money has he given you out of the billions ameiba? Amekupatia ngapi? Eh? Eti niliona wakati EACC iliendea Natembeya jana, vijana walienda huko wakaharibu mali, wakavandalize eti wanadefend kiongozi wao. Kumbe ni mtu ako na kesi na ni kesi kubwa. Eh? Hii generation inasema inataka uongozi itoe hawa watu wazee. Mtawatoa aje kama mna support corruption? Na kama ni hivyo basi, Wakikuyu wote na Mount Kenya, sisi sote tungekuwa Kamiti prison, mahali Waititu amefungwa. Waititu saa hii anagonjekea prison. The other day he was in hospital. The other day he was in the hospital. Sasa, my point is this, don't defend. Ukisikia kiongozi anaendewa ama amesamoniwa, mjue sio bure. Patia serikali DCI time wamalizane na yeye. Ya mwisho ni eti opposition leaders wanafungwa. Sio kila rais eti ako na roho nzuri kama President Ruto. Yes.
Naambia Wakenya leo kuna siku watakumbuka President Ruto. One day, one time they will remember President Ruto. Eh? Mnaona Gachagua? Gachagua anasimama juu kwa gari anatukana president matusi kubwa kubwa na ako free. Si aende Uganda afanye hivyo? Eh? Sasa analialia ati oh, anataka adungwe ndawa, afanywe bubu nini? Na kuambia Gachagua, if you threaten peace of this country again, Kipchumba Murkomen, Gachagua arestiwe. Na kama Kipchumba Gachagua ata threaten peace, ati kutakuwa na violence, nothing done to him. Kipchumba, you should resign. Asanteni.